Hii ndoa haiwezi kuja kudumu ya Jux na huyo Mnigeria wake. Sababu haiwezi kuja kudumu, haitadumu hiyo ndoa.
Kudumu.
So kwa lifestyle ya Jux, na nilimshauri alipofunga tu ndoa, hii ndoa haitakuja kudumu kwa sababu wewe angalia tu hata hiyo list ya watu waliomsindikiza Nigeria, wote wale sio wazimu ujue.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Rafiki yako Juma Jux amepata mke Nigeria, na sherehe kubwa sana imefanyika pale, harusi kubwa, au si bwana? Tukaona isiwe kesi, tumfuate Dudu Baya analizungumziaje hili kijana wako mdogo wako kupata jiko nje ya nchi yake.
Jux asipokuwa makini kwa ushauri ndio utoa kipindi kile baada ya kufunga ndoa yake hapa, hii ndoa haitadumu kama ambavyo nilisemaga ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Hii ndoa haiwezi kuja kudumu ya Jux na huyo Mnigeria wake. Sababu haiwezi kuja kudumu, haitadumu hiyo ndoa
Kudumu. Kwani inaita dumu?
sababu lifestyle anaoishi Jux. Unapokuwa na mke, kuna marafiki uko nao, lakini wakae nje ya nyumba yako.
Unapokuwa na mke
Unapokuwa na mke au mwanamke, unapokuwa na mme, kuna baadhi ya marafiki zako umekuwa nao kabla hujaoa au kuolewa, inabidi wakae nje ya nyumba yako, yaani nje kwa maana mwe mnakutana mtaani, sio nyumbani kwako. Ndio maana wazee walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake.
mwenyewe
Umeolewa bado na mashoga zako wanashinda ndani. Kuna wanawake mpaka mashoga wanaingia chumbani kwa mume wake eti anawaamini. Wazee walishasema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe, ndio staili hiyo. Hata mwanaume mjinga huivunja ndoa yake kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukishakuwa mke wa mtu au mume wa mtu, marafiki ni huko
mkutane huko
huko, ba huko na wapi, sio nyumbani. So kwa lifestyle ya Jux, na nilimshauri alipofunga tu ndoa, hii ndoa haitakuja kudumu kwa sababu wewe angalia tu hata hiyo list ya watu waliomsindikiza Nigeria, wote wale sio wazimu ujue.
kwamba hawajaoa sio lazima kwamba hapo mabachela. Kama tukimwona Monty hajaoa ndio rafiki yake mkubwa. Unasema sio lazima kwa sababu hawapo kwenye ndoa,
Kwanza wote waliokusindikiza kwenda kuoa. Sasa labda nimeona Billnass na Nandy tu, si ndio? Hao ndo
hao ndio wazima. Kwa Billnass na Nandy ni wazima kati ya watu wote ambao wamemsindikiza Jux.
sasa unaenda kuoa safari yote mpaka Nigeria, unasindikiza na babache na kama
Wanakushauri nini?
wanakushauri nini hapo? Alafu baada ya watu uchukue wazee wenye heshima. Ushaelewa? Wazee wenye busara zao wako hapa hichi, wamejaa hapa kibao, viongozi wa dini wapo, maisha wakusindikize. Wewe unasindikiza na watu wale.
Ila Dudu Baya bwana.
Yaani ule msafara ule. Ule msafara sasa hiyo ndoa sasa hiyo. Hiyo ni ndoa. Na ndio maana hiyo hii swala ile safari tu ya kwamba hujaona sasa ndoa ndio wanakusindikiza kwenda kuoa. Sijui hata huyo Priscilla kama hajui kama sio wazima.
Kwa hiyo Priscilla bado hajafungua data. Kodi hajapata bado.
Sijui kama hajapata kodi. Yaani sijui kweli yule ana rafiki Tanzania hapa wa kumpa kodi.
Amwambii labda.
So sindikiza na OBD post. B12.
Wote hajaoa hao. Kwa hiyo pale mzima ni Billnass na Nandy tu.
Pale Billnass ndo waliofunga ndoa.
Na wale wafunga ndoa.
Wale wengine wote wale pale hawana ndoa waliokusindikiza.
Okay sawa, Dudu Baya, ngoja Dudu Baya.
Na ndio maana angalia.
Na naona mimi waga nakaa najifikiria sasa hivi vijana umri mdogo kabisa kama kina Jux hao, unaoa mwanamke miaka 4 hujampachika mimba,
Okay.
unapiga gym, unafanya nini mpaka unaenda kupandikiza kwa umri mdogo kama ule.
Okay.
Ni hatari. Mambo ya kupandikiza mimba wanafanya wazee miaka 60, 70, 80.
Kwamba kijana, kwa nini upandikize mimba?
Kwa nini upandikize?
Una mbegu.
Huna mbegu, huna uwezo. Ushanielewa? Sababu kupandikiza mimba labda wazee, ushanielewa?
Kwa hiyo nataka kupandikiza mimba.
Kwani stories mimba ya Jux ni ya kupandikiza kwani ni kitu gani?
Ah, yule dada kashakuwa na mimba tayari.
Kwa hiyo tulipo hapo ni kubaya sana. Na ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wanatumia nguvu za kiume. Akitaka kulala na mwanamke anaanza kumeza madawa. Sababu vijana wengi sasa hivi hawana nguvu, hawana uwezo tena.
Maisha.
Shanaelewa. Kwa hiyo tupo pabaya sana. Kwa hiyo watch your back.
Okay.
Watch your back. Mimi siwezi hapa nikawa na mwanamke wangu nikaenda kupandikiza au nikaanza kula madawa eti niongeze nguvu.
Wewe mwenyewe umejitosheleza.
Yes. Shanaelewa. Kwa vijana kuwa makini sana. Shanaelewa vizuri.
Hivi inakuwaje mwanamke anakubali kupandikizwa ingali ya kwamba mwanaume anaye au makubaliano?
Sasa inategemea sasa makubaliano inategemea unamwambia nini chumbani. Unajua wanawake unavyomueleza. Wanawake wana siri sana. Mwanamke anaweza akakutunzia siri.
Okay.
Yeah. Kuna wanaume mpaka hawezi kufika kileleni madole, lakini wanawake wanaishi nao.
Okay. Sawa, Dudu Baya. Dudu Baya.
Tena unakuta una kipato lakini mwanamke hana pa kwenda. Anategemea fedha yako, lakini mwanamke anaishi naye kwa sababu ya nini? Ya kipato.
Okay. Sawa. Watu wanasema kwamba Jux baada ya kuachana na Vanessa Mdee aliona kwamba amepoteza kitu kikubwa sana. Walikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 4, lakini kilichomuuma zaidi watu wanasema kwamba ni baada ya Vanessa kudate na Mnigeria Rotimi ambaye wanaishi Marekani, na yeye akaamua kumtafuta Mnigeria kama ambavyo ex wake alivyokuwa na Mnigeria. Je, ni kukosoana hapa au kuna nini?
Mimi siwezi kujua kwa sababu mimi sio Jux wala mimi sio Vanessa. Watajua wenyewe mahusiano yao kwa sababu mimi sijawahi hata kuwa karibu na Vanessa.
Okay.
Hatujawahi kuwa karibu na Vanessa. Jux ndo kidogo
Mko karibu.
sio tumekuwa kayani kidogo, kwa sababu sana sana Jux tumekutana sana kwa Wasafi Festival 2019 nafikiri. Yeah, 2019 Wasafi Festival. Na baada ya Wasafi Festival 2019 hatujawahi kukutana face to face. Yeah, 2019 tulikutana Kitonyama kwenye show, tukakutana Mwanza, tukawa Iringa. Baada ya hapo 2019 sijawahi kukutana na Jux, so sio watu wangu wa karibu. Kwa hiyo sijui waliachana vipi. Huyo akaenda kwa Rotimi na yeye akatafuta, hizo ni plani zao, mimi hazinihusu.
Okay. Kuna baadhi ya
Mimi ninachokijua hakuna mtu ambaye mpaka leo anamlilia Vanessa na anampenda Vanessa kama Jux.
anampenda.
Yeah, kwa hiyo hicho kitu kuwa na Rotimi na kupata watoto na Rotimi kinamuumiza sana Jux, ninavyojua mimi.
Hata ungekuwa wewe umedate na mpenzi wako kwa miaka 4 alafu akaenda tu kwa mwanaume mwingine na kupata mtoto.
Ya mahusiano inategemea mnaachana vipi. Kuna mtu mnaweza mkaachana na kaenda kuolewa bonge ya harusi, akafunga harusi hata kwenye ndege hata kwenye meli, lakini you don't care. Sababu you don't need her, humuhitaji. Hata wewe unaweza ukaachana mwanamke ukaenda kufunga bonge harusi la kifalme la nini, lakini mwanamke hana time na kwa sababu yani hauko kwenye moyo wake. Make kama anakuhitaji, kama anakupenda na anakuhitaji ndio unamuumiza.
Lakini huwezi ukamuumiza mtu ambaye kwenye moyo wake haupo, hakuhitaji.
Okay.
Ushaelewa? Mtu anaumia kwenye mahusiano kama anakupenda bado na anakuhitaji, ndo anaumia. Lakini mimi sikuhitaji, unaniumiza kitu gani? Wewe kaolewe hata na mfalme au kaolewe hata na rais huko. I don't need you.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Jux ndoa yake haitaweza kudumu kwa sababu watu waliokuwa nao wote ni mabachela tu, walioenda waliomsindikiza.
Mbona unakwepa? Sasa hata watu wazima tu jamani, kwenye comment semeni hivi, mimi kweli mimi naenda kuoa? Hata kama sio tu Nigeria, naenda labda kuoa mwanamke wangu ni wa Morogoro, naenda na wahuni pale.
Mwenye ndoa ni mmoja. Huyo ndio wa kujifichia.
Wahuni pale. Kuna busara pale, kuna baraka pale, kuna ndoa pale, si ubongo flavor tu pale.
Kwamba tumebebana wote na wasanii.
Hata mimi
Tulimwona dada
ningekuwa kama hivi sasa hivi, eti mtu aje ndo anamoa sasa Maria sasa, alafu eti aje ndo na kikosi kama kile, sina wafukuza.
mwenyewe unafukuza.
Na wafukuza sasa, ndoa gani? Waje wazee wenye heshima, viongozi wa dini watoe baraka.
Utaguta. Na maana kina Mondi walikuwa na mwaga mihela kule.
Kwa hiyo
Kwanza tunapoza.
ni ubongo flavor. Kwa hiyo sidhani, yani ndo ndoa hizo nakwambia, ndoa za kwenye mitandao. Labda in short tumalizie pale.
Ndio ndio.
Yes, kwa sababu nataka niwahi mazoezi. Ni ndoa za kwenye mitandao.
Okay.
Show off kama ndo ndoa za kina Haji Manara, sasa ndio hizo, sio za kudumu. Ndoa za kwenye mitandao.
Okay.
Labda tumalizie tu hapo, nafikiri umenielewa. Ndoa, yes, show off.
Ya kwenye mitandao.
Nafikiri na huyo mwanamke mwenyewe anapenda show off, anapenda mitandao, anapenda umaarufu, na ndio maana yuko nao vile. Lakini kwa mwanamke apendi mitandao sijui nini nini, asingekubaliana na upuzi.